Haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu, waimbaji wameimba. Amen. Wametupa ujumbe. Tunaona kwamba taifa la Israeli wametoka vizuri, lakini wamefika sehemu wakakutana na changamoto, wakakutana na kitu ambacho ni kigumu mbele yao kiasi kwamba hawana uwezo wa kukitatua. Lakini tunaona kwamba walilia wote, na wadogo na wakubwa. Mungu atuhurumie sana. Tunapopitia changamoto tumtazame Bwana. Amen. Ukiona changamoto kubwa kuliko Mungu hutoki. Mnanielewa? Yaani ukiona changamoto kubwa kuliko Mungu utabaki pale pale. Tunaona hao hawakuwa na neno la kumwambia Mungu zaidi ya kulia, zaidi ya kuona kwamba sasa kifo kimefika. Amen. Tunapoona kwamba hatuwezi, ndio msaada wa Bwana unapoonekana. Jifunze kuinua macho yako kwa Bwana. Amen. Tunapoona kwamba hapa hatuvuki, ndio wakati wa kusema Baba, niko hapa. Amina. Angalia hapa hapa, ngoja nikuze. Anawaambia hivi, Musa akawaambia watu msiogope. Amina. Musa akagundua kwamba sasa wote tunalia, kiongozi analia, washirika wanalia, tufanye nini? Akagundua jambo kwamba msiogope, simameni mkauone wokovu mkuu Mungu atakaowafanyia hii leo. Kuna nini mbele yako? Kuna nini ambacho unalia mpaka unafika mara kwamba hapa sijui kama nitamaliza mwaka? Mpendwa, jitie moyo kwa Bwana. Mungu hajaiacha mwanadamu, bali mwanadamu ndiye anayemwacha nani? Mungu. Yaani kifupi, Mungu haachi mtu, ila sisi ndio tunajitenga na uso wa nani? Hivi Adamu Mungu alimwacha au Adamu ndiye alimwacha Mungu? Amen. So alikuwa anamtembelea kila wakati, anakuja anakuja, wanaongea. Walipodhoofisha na walipofanya dhambi, walijitenga wao wenyewe. Dhambi ni mbaya sana. Mungu na atuhurumie. Kitu ambacho kinasimama mtu asipokee haja ya moyo wake ni kitu gani? Saa zingine umechoka, umekata tamaa, umeona kwamba Mungu hawezi, na unapoona Mungu hawezi, Mungu ananyamaza kimya. Si umekwishaona Mungu hawezi, lakini kutie moyo, unapoona akili zako zimefika mwisho, jifunze kumwambia Baba, hata hili nakutumaini. Amina. Hata hili bado ninakutumaini. Uwe na neno, usilie mpaka unapitiliza. Hapana, lia kidogo, nyamaza, jitie moyo kwa Bwana. Amen. Amen. Jitie moyo kwa Bwana kwamba hata hili natoka. Wangapi angalau? Yaani hata hili linatoka. Usipojitabiria mwenyewe utoki. Israeli walisema kwamba tuleta hapa kuja kufa. Kule hakukuwa na makaburi. Waliona kufa kufa, lakini Mungu anaona kwamba ni taifa teule. Hebu usivunjike moyo mpaka shetani akapiga makofi. Hapana. Amen. Jitie moyo kwa Bwana. Amini Mungu kuliko hata kitu chochote. Ndivyo utakavyofanikisha jambo lako. Amina. Yaani unapomwomba Mungu, amini amesikia. Tengeneza tu njia zako zisiwe njia za mbili au tatu. Amini Mungu ana masikio ya kusikia. Anasema kabla mjaomba amefanyaje? Sasa kama umepiga kelele, si amesikia zaidi? Si amesikia? Kwa hiyo tujitie moyo kwa Bwana. Ule moyo wa kusitasita ondoa. Mwamini Mungu hata kama huoni matokeo. Israeli waliona kufa. Mungu anaona kwamba kuna barabara wanapita. Twende Tuendelee kidogo hapo. Alipowaambia simameni.
Mstari wa 14 wenye hiyo Kutoka 14 mstari wa 14, neno linasema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya.
Karibu. Ndio. Amina. Unasikia majibu ya mtumishi alipogundua kwamba tunalia wote. Sasa mama analia, mtoto analia, tunakula nini? Baada ya kumwambia simameni wanangu, yamkini Mungu atatenda jambo katikati ya hili. Ndio unaanza kufanyaje? Kulia, kuwapi tumaini watoto. Nikwambie simama. Amen. Hata kama unapita kwenye moto kiasi gani, liko tumaini mbele yako. Liko tumaini kama hautageuka. Yoshua anaambiwaje na Mungu? Usiende kulia wala kushoto, ndivyo utakavyofanyaje? Utakavyofanikisha njia yako. Umemuomba Mungu, amini Mungu anajibu maombi. Mungu anajibu nini? Maombi. Tena kwa wakati. Tunafeli wapi? Tunataka tumfanye Mungu kama mwanadamu. Tumeomba leo, tupokee leo, sivyo ilivyo. Kwa mama mnabeba mimba miezi mingapi? Haraka haraka, miezi mingapi? 9. Kwa nini mnakuwa na moyo wa uvumilivu? Alafu kwenye mengine mnafeli. Mnataka tuombe leo na leo hii matokeo, wiki moja na wiki hiyo matokeo yatoke. Hapana. Kuna vingine unatakiwa ujifunze kuvumilia, wakati ukifika unavuna matokeo. Hakuna aliyeenda mama mmoja kule eti miezi 5. Nesi nimekuja, watakupima akili kabisa kama zinatimia zote. Tunataka tuombe kwa wakati mfupi na tuvune kwa wakati mfupi. Hapana. Mpe Mungu akutengenezee ushuhuda. Amen. Mpe Mungu nafasi atengeneze ushuhuda. Israeli, yani Mungu alikuwa anataka ajitukuze kwa Farao, lakini wao walikuwa wanataka sasa wapite wanapotaka wenyewe. Hapana. Mungu anaandaa kitu juu yako kwa makusudi kabisa. Yaani kabisa, ili ajitwalie utukufu. Miezi 9 yaani ulali lakini huendi kutoa mimba, si ndio hivyo? Mpaka siku ya mwisho ya uchungu. Hatimaye Bwana asifiwe, nimepata mtoto. Bwana hukutoa na miezi 7. Ulivumilia. Hebu mpe nafasi Mungu atengeneze ushuhuda wako. Amen. Mpe nafasi Mungu akutengenezee ushuhuda. Utasimulia nini kama usipokaanga? Utasema nini kama usipopitia changamoto? Jamani, pasipo changamoto hakuna utakatifu. Nikwambie, pasipo uchungu hakuna kujifungua, si ndio hivyo? Kwa hiyo pasipo changamoto hatutaona kumtafuta Mungu ipasavyo. Wangapi wananiunga mkono? Kwa hiyo furahi sasa. Hiyo ni tenda. Huo ni mtaji. Utakapotoka kuna kitu kingine Mungu anakiachilia juu yako. Hasa unataka Mungu, unataka tu maisha ya haleluya, utayatoa wapi? Unataka kitu. Mungu nibariki, anakubarikije? Hebu kubali Mungu akupitishe ili baadaye utukufu wa Bwana Mungu wa mbinguni ajitwalie. Amina. Yaani hakuna utakatifu pasipo nini? Changamoto. Jamani, hapo kuna walimu wangapi ambao wanafundisha darasani alafu hadi darasani hapo anafaulu mtihani? Nani anafaulu kwa design hiyo? Si hakuna. Kaa darasani ili Bwana ajitwalie utukufu. Wangapi angalau wamekubali kukaa darasani? Yaani wewe kubali tu. Iwe darasa tu, mwambie Bwana kwa kuwa umekusudia na hii Baba nalipokea, nitie nini? Nguvu. Uweze kuvuka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Songa mbele, usikate tamaa. Yesu kwanza anarudi. Unajua unavunjika moyo na parapanda yake imefika. Amen. Tunaendelea hapo. Bwana akamwambia Musa, mbona mnanililia mimi? Mbona kuwapa pole? Kwamba jamani poleni sana, mnajua mmetoka mnalia. Aliwaambia mbona mnanililia? Tunalia kwa sababu tumevaa. Amen. Kinyamaza, mwambie Bwana hata hili Baba ninatoka. Amen. Yaani usimwache shetani akukalie kabisa, yaani mpaka useme sasa njoo na mwingine. Lia kidogo, Vuka. Lipo tumaini mbele yako, yupo ushindi mbele yako kama utamshika Yesu pasipo mashaka. Mungu cha kwanza aliwauliza, mbona mnanililia? Hakuwapa kwamba poleni sana na safari, aliwaambia mbona mnanililia? Mungu atupe moyo wa uvumilivu. Amen. Atupe moyo wa kuvumilia. Ayubu aliruhusu ya apitie ili sasa hivi tujifunze. Tungejifunza kwa nani? Amina. Kwa Ibrahimu Mungu aliruhusu kabisa Ibrahimu azae mtoto yule leo mmoja wa ahadi, lakini akajitafutia njia wewe angalau apate mtoto kwa haraka. Jamani, tungekuwa na Sara wengi, angepata ule mtu, angepata mtoto kwenye miaka hata 60 au 70. Sara wengi wangepatikana, lakini Mungu aliacha kwanza azeeke kabisa, iwe kwamba yani asiwepo kusema hata mimi nilizaa na miaka 60. Baba wa imani, mpaka leo tunajifunza. Amen. Yamkini unapitia ni kwa sababu ya utumishi. Mimi nikutie tu moyo kwa Bwana, tutiane moyo, songa mbele. Mpaka leo nasema Ibrahimu sasa, Bwana amenifanyia kicheko. Acha Bwana akufanyie kicheko jioni ya leo. Amina. Akufanyie kicheko. Kila atakayesikia sema kwa kweli yuko Mungu anayejibu maombi. Usibaki na kukata tamaa. Jaribu lote ni mtaji kwako. Amen. Ni mtaji kwako. Simama, songa mbele. Unasema wewe yani ndio imeandikwa mtapita kwenye moto lakini mtafanyaje? Mtapita kwenye moto lakini mtafanyaje? Mtaishilizia? Hamtateketea. Kumbe kupita tutapita lakini tunatoka. Kwenye maji tunapita lakini tunatoka. Jitie moyo kwa Bwana. Amina. Usikate tamaa. Kitu ambacho tunafeli wapi? Kwenye kuvumilia. Kuomba tunaomba. Tumeshamuona mkulima ameenda jamani, anakubali mwaka huu nalima heka 10, tapata magunia kadhaa. Ana imani, hajawasiliana tena na Mungu. Hata hiyo imani jamani tunaiona anawekeza imani kubwa mno. Hebu tumwamini Baba. Amen. Tumwamini Mungu pasipo mashaka. Tumwamini Mungu pasipo kusitasita. Sio kazi yako kujua anakutendea nini, na sio jukumu lako, usimtafutie njia. Acha Bwana akupiganie. Akishakupigania nao utanyamaza kimya. Ukijipigania unasema ni elimu yangu nilibuni, alafu baadaye nikatoka. Mungu hagawani utukufu na mwanadamu. Amen.
Amen.
Mungu hagawani utukufu na nani? Na mwanadamu. Akitenda ametenda, kila mtu anasema huyu ni Bwana. Bwana Yesu atuhurumie. Amen. Anasemaje hapo chini? Bi yake, waambie wana wa Israeli waendelee wapi jamani? Mbele. Hebu Mungu akupe nguvu mpya. Amina. Mawimbi ni mengi na wakati huu ni wakati mgumu sana. Mambo ni mengi yanayoonekana mengi ya kuvunjisha moyo. Hebu usitoke ndani ya imani. Linda sana imani yako kuliko vitu vingine. Hela unaweza ukapoteza, lakini hela unaweza ukapata nyingine. Unaona na mpendo wako bwana, hebu pokea hata shilingi ngapi kwenye soda. Kumbe nyumbani hauna hela. Lakini sio wokovu. Wokovu ukiuacha, yamkini ikawa Ibrahimu imetoka. Linda sana wokovu Mungu alikupatia. Yaani shika kuliko vitu vingine. Saa itafika utajikuta adui ameshabeba chote, umebaki kama ulivyo. Yesu, Bwana, nilikuwa mwimbaji akatoka sikujui. Rafiki kina nani? Ni walikuwa wanamjua Mungu lakini hawakusimama vizuri na Mungu. Hawakuwa na moyo wa uvumilivu. Yaani wako njia mbili. Utavuna tu unachokipanda. Kipanda mahindi tunavuna mahindi. Ndivyo ilivyo. Simama kwa Bwana mpaka mwisho wa maisha yako. Anza kuombea. Mwambie Mungu, hapana, ni umenipa neema ya kukujua, nipe neema pia ya kumaliza salama. Tunaomba magari, tunaomba majumba, tunaomba vitu vya vitenge na mambo mengine, lakini sawa, tuombee na misho yetu hiyo ni nzuri. Amina. Tuombee kabisa. Mungu nishike mkono na nyumba yangu, nisije nikayumbishwa mpaka nikakata tamaa, nikatoka, nikaacha imani. Inawezekana. Wangapi Mbele, Bwana yu pamoja nawe, hata usiogope. Mawimbi yako, lakini utatoka. Angalia hapo chini. Tumefika wapi? 10 na ngapi? Anamwambiaje sasa? Anasema, nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawa, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Unaweza kusema kwamba leo hii ndio mwisho wa maisha yangu. Jamani, tusikate tamaa. Amen. Mungu aliwauliza wana wa Israeli, watanidharau mpaka lini? Unajua walifanya dhambi gani? Walikuwa yaani Mungu akiwaambia niko na nyie, wanafika sehemu wanakata tamaa, wanaacha kabisa ile kwamba neno ambalo Mungu aliwaambia. Bahari inagawanyika, wanakula mkate. Yaani mambo 10 yote Mungu ameyafanya mbele yao, lakini walikuwa wanasahau. Mungu akasema kwamba mtanidharau mpaka lini? Unapokata tamaa mbele za Mungu, Mungu anakasirika sana. Kwamba mwanangu, jana tu nimekuepusha na gari pale, nimekuponya pale, nimekuvusha pale, hii imekuwa kubwa kuliko mimi. Unaona unapofikiria hapo kwamba nimekuvusha, ulikuwa unalia mtoto nimekupa, sasa leo kumponya tu ugonjwa ndio nashindwa. Mungu anaweza jamani, ila tukisimama vizuri na Mungu utauona ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo unayoona, ona ni madogo sana. Usimuone shetani mkubwa kuliko Mungu. Ona Mungu mkubwa kuliko mazingira unayopitia. Bwana atusaidie sana. Amen. Anasemaje hapo chini? Tumefika wapi? 17. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Misri, unaona, kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatilia, nami nitajipatia utukufu kwa. Unaona Mungu anapotaka yeye, anataka tu ajitukuze kwamba niko duniani. Sasa kwa nini sasa tunaogopa? Amen. Mwambie sasa, nafsi yangu. Daudi alifika mahali akasema, nafsi yangu. Kwa nini kuinama? Isemeshe nafsi yako. Kwa nini unakata tamaa? Mungu kumbe anataka ajitwalie nini? Utukufu. Usiogope. Songa mbele. Usikate tamaa kwa jinsi ya mtoto, sijui mazingira. Nikwambie, jitie moyo kwa Bwana. Anaposema niko pamoja na wewe, si kwamba utamuona huyu hapa. Amen. Yuko pamoja na sisi. Hata kama tunapitia magumu kiasi gani, lakini mkono wa Bwana u pamoja nasi. Hatutaangamia, bali tutaona utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa kwa jambo lolote lile. Yeremia inasemaje? Yeremia 32. Somee mwalimu wangu, tutarudi kwa wakati. 32 hapo 26.
Neno la Mungu linasema kwenye Yeremia 32:26, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Ndio.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Amina. Mungu anauliza sasa leo, Yeremia wa leo ni sisi wenyewe. Si ndio hivyo? Anauliza kuna jambo gani kwako ambalo ni gumu sana kiasi kwamba yeye Baba asilofanyaje? Asiloliweza. Jamani, tujitie moyo. Nimesema hivi, hakuna changamoto, hakuna nini? Utakatifu. Anafika sehemu mpaka Mungu anasema jamani, hebu sasa najiweka wazi. Kuna jambo gani ambalo ni ukuta mkubwa kama ukuta? Jamani, kuta zaliko nani zenyewe? Mungu si alizibomoa yeye mwenyewe. Haya, bahari siliachia. Kwa wakati huu bahari ni changamoto zako ambazo zinapita mbele yako. Kwa hiyo hakuna jambo gumu machoni kwa Bwana, Bwana asiyoliweza. Tunafeli kwenye kuvumilia. Amina. Tunafeli kuomba, tunaomba, kutoa tunatoa, neno la Mungu tunasoma, lakini kulibeba na kulisubiri lizae matunda ndio tunafeli. Ni mkulima gani anayelima leo anapanda alafu kesho au wiki moja au mwezi mmoja anakwenda kuibua mazao? Ni mazao gani haya? Naweza nikuelekeze.
Utakapoomba Mungu akajibu kwa wakati, jua tu Mungu amekusudia na utukufu mdogo. Utakapoomba kwa muda mrefu, jua jambo lako lina utukufu mkubwa. Amina. Wewe cha kufanya, omba nguvu za Mungu tu ziwe juu yako ili uvuke salama. Amen. Omba nguvu za Mungu ziwe juu yako ili uvuke pasipo manunguniko. Kwa nini manunguniko yatakufanya usipokee? Kwa sababu hivi kweli Mungu ameruhusu? Hivi kweli Baba uko hapa? Hivi kweli wewe? Ila hivi kweli hatimaye unamkosea Bwana. Omba nguvu za Mungu ziwe juu yako uweze kuvuka vizuri, na Mungu wa mbinguni atutie nguvu. Amen. Hakuna asiloliweza. Hapa nasemaje mwishoni? Ili nijipatie utukufu kwa Farao. Endelea kidogo hapo. 18 kule Kutoka.
Mstari wa 18, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake.
18. Amen. Umesikia majibu? Yaani adui zako sasa, yale mapepo si nini, watajua kwamba mimi ndiye Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mwambie Mungu nisaidie. Amen. Mwambie tu Mungu niko tayari. Niko tayari, nitie nguvu. Na nikwambie kwamba ni rahisi sana utakaposema niko tayari Mungu kukuhudumia sasa ili uweze kutoka vizuri. Jitie moyo kwa Bwana. Hakuna jambo gumu ambalo Mungu yeye asiloliweza. Inua macho kwa Bwana, ngoje Bwana, uwe na moyo wa uvumilivu. Soma neno, penda maombi. Hakuna neno gumu machoni kwa Bwana, matokeo utayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema ninyi hamwezi neno lolote. Kumbe hata kama tukijipigania bado hatuwezi. Nani anaweza Bwana? Si ndio? Sisi hatuwezi neno lolote lile. Hata kama ukibaki unaliwazua unafanya nini, lakini bado huwezi. Hebu nipeleke msalabani. Yeye Mungu ana majibu ya hayo yote unayoyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa, usivunjike moyo kusema basi mimi basi. Hapana, jitie moyo kwa Bwana. Ona jaribu kama ni kitu kidogo sana, afu mwambie Mungu hata hili litapita. Kama ukiona moyo wako umekosa tumaini, angalia yale yote Mungu alikutendea. Mwambie Mungu, hata mwaka juzi niliuona mkono wako, hata mwaka jana niliuona mkono wako, hata hili ni dogo. Amen. Unapofanya hivyo unainua utukufu kwa nani? Kwa Bwana, kwamba kumbe umetambua ni mkono wangu nilikuvusha, ni mkono wangu nilikutetea, hata haya yaliyosalia ninakwenda kutenda. Amen. Jitie moyo kwa Bwana, usikate tamaa. Mungu anakupenda sana na anatupenda. Wewe angalia tu namna anavyokuhudumia, anavyokuepusha na majanga. Ni mangapi? Si mengi. Amen. Kuna wengine mnamaliza hata mwaka hata hamjui hata government pakoje kule. Si ndio hivyo jamani? Ni mkono wa nani? Akili zako eti? Ni mkono wa Mungu. Ukiona unadharau wagonjwa, nenda kule, au jua nenda kule ndio utawaona. Utawajua walio serious na ambao angalau wana wafadhali. Na utarudi nyumbani na kumwambia Mungu asante. Amina. Kwa hiyo ni wema wa Bwana ambao umetuzingira. Mambo mengi Mungu anapigana mwenyewe. Mambo mengi Mungu anayamaliza. Mambo mengi Mungu anatutetea, ni mengi hayahesabiki. Huyo huyo anayetutetea ndiye atakayetuvusha na yaliyo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitie moyo kwa Bwana wala usikate tamaa. Simama katika njia ya Bwana, simama katika neno lake. Nikwambie hivi, ni rahisi sana. Ukiona umeomba kwa muda mfupi umejibiwa, jua tu kwamba jambo hilo lina utukufu mdogo. Kama jambo umeomba kwa muda mrefu, ukitoka hapo ina utukufu mkubwa sana. Tunaona habari ya Ibrahimu. Mungu kampitisha wewe, alipomaliza kumpitisha mpaka leo tunasema baba wa nini? Wa imani. Mungu wa mbinguni hawabariki sana. Amen. Yeye ni yeye yule jana na hata milele.
Ni vigumu sana kutoka. Mwamini tu Mungu kwa kila shida yako ambayo iko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu na yuko tayari kututendea sana. Mahitaji yako ulionayo wewe peleka tu kwa Bwana, na ukiomba amini, usio na mambo ya mashaka. Utasikia tu Mungu anakujibu na unavuka vizuri. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Amen. Amen. Hajabadilika na wala hatabadilika. Yaani hajabadilika. Alimwambia Musa, ni niko ambaye niko. Kwa hiyo kama niko ambaye niko, yaani kuwa kwamba yeye yupo tu siku zote na hatabadilika. Ni sisi tu wenyewe. Mungu na atusaidie sana, atupe moyo wa uvumilivu, atupe moyo wa subira. Mathayo inasema nini? Atakayevumilia mpaka mwisho. Mungu atupe neema ya uvumilivu. Tunasema tunaenda mbinguni, lakini njiani wengine wanakata tamaa, wanachoka. Lakini tujitie moyo kwa Bwana. Safari haijaidi urahisi tu. Kuna mambo mengi mbali, kuna mambo mengi mbalimbali, lakini tumaini letu ni kwa Bwana. Asiwepo wa kuzimia. Tunaona Israeli, Mungu alipogawanya ile bahari wote walivuka, hata mzee alivuka. Jitie tu moyo kwa Bwana, na wewe unakwenda kufanyaje? Kuvuka kwa mkono wa Bwana, sio mkono wa mwanadamu. Amen. Amen. Tunakwenda kumwomba Mungu. Kuna jambo gani lililo mbele yako? Mungu akupe neema ya kumwamini. Mimi na mahitaji nitakwenda kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kuyasoma mahitaji haya. Hitaji la kwanza, kuomba Mungu awalinde watoto wetu. Hitaji la pili, kuomba Roho Mtakatifu ahudumie katika ibada ya ushirika mtakatifu ya Jumapili. Tatu, kuombea huduma ya uinjili isimame na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Urudi tu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya yote, kaa tu nakupa maelekezo. Hata mimi pia na mahitaji kama matatu hivi ambayo Mungu alinipatia kuhusu vijana, kuhusu pia na watoto. Uzuri na nyingine limekwisha kuwekwa hapa. Tutakwenda kuombea watoto na pia tutakwenda kuombea vijana, pia tutakwenda kuombea mabinti. Kwa kweli tuombe. Hali halisi sio nzuri. Amen. Tuombe Mungu. Mungu alimuuliza nani? Farao alimuuliza nani? Musa, watu gani ambao wanatakiwa kwenda kumwabudu Mungu? Alisemaje? Tutakwenda sisi, watoto wetu, mali zetu, hata upako hautabaki. Tunataka twende mbinguni, tumwambie Mungu na uzao wetu tunataka twende nao na watoto wetu. Hatuwezi kunyamaza kimya kwa sababu tulishaongea, tutaendelea kuongea na kuongea na kuongea, hatutanyamaza kimya. Unanielewa? Tunakwenda kuomba. Omba mama, shika tumbo, ombea watoto. Hali si nzuri. Mimi nakupa haya ambayo kubadilika. Watoto, vijana, mabinti. Tuombe Mungu, tumwambie hatutaki kuona watoto wanaenda jehanamu. Bado ngali hujafumba macho. Hivi ukifa nani ataomboleza juu ya watoto wako? Jiulize kwamba sasa mimi nimesha, kwa mfano Mungu ameshakuondoa sasa. Wamebaki sasa wenyewe. Kuna hali gani itatokea mahali pale? Tuombe ingali bado tuna neema ya kupiga kelele. Amen. Tumwambie Mungu tunakuja na watoto wetu. Tunataka tuende nao mbinguni. Yaani usinyamaze, usichoke, hata kama mazingira ni magumu kiasi gani. Twende tukawadai kwa Bwana. Bwana, tukitaka watoto kuja madhabahuni, Mungu anipe watoto. Na tunawaleta hapa hapa. Mungu awafungue, Mungu awape neema ya Simama tusogeleane mahali hapa.